Unaambia nini sema bodaboda na vijana wa kambini kuhusu masuala ya kazi?
Ya, asante sana. Mimi kwa ushauri wangu zaidi inaanza kwanza kwa vijana. Ni kusema kwamba vijana inatakiwa tujishughulishe sana na kazi za mikono kwa sababu ndo kazi ambazo zinabaki kambini sasa hivi. Kwa sababu unakuta vijana wengi wanaingia kwenye kazi za wizi, ijapokuwa ni kazi za mikono lakini hazistahili. Unaingia kwenye kazi za wizi, unaenda kubomoa nyumba ya watu, hiyo haistahili. Ukiona kama vile una ukosefu wa kazi, kuna kazi nyingi za mikono, kuna kazi za kushona, cherehani, hizi za gereji. Kwanza mimi huwaga nakaribisha sana vijana, huwaga sifukuzi vijana kazini hapa. Na swala lingine, swala kuhusu mabodaboda, ambacho nitakazowaeleza mabodaboda ni kwamba hivi tunaelekea mwisho wa mwaka. Waendeshe pikipiki taratibu kwa sababu ajali inatokea kwa sababu ya spidi. Spidi ndio inasababisha ajali itokee. Lakini ukiendesha mwendo wa taratibu, hapo unanusurisha maisha yako pia pamoja na maisha ya abiria. Na hata chombo nacho pia ile kuharibika mara nyingi, zile changamoto hata na sisi wafundi ambao huwaga tunazipata inakuwa ni nafuu sana kidogo. Unakuja ukuta bodaboda kaendesha spidi inasababisha mpaka pikipiki yaani wewe mwenyewe fundi unaangalia pikipiki sijui nianze wapi, unaona? Lakini kama akiwa mwendo wa taratibu inasaidia sana hata fundi naye kurekebisha vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu ni kwamba vijana wapende kazi kulikoni kazi ya wizi. Asanteni.